Pako mahala hapa duniani tofauti kabisa na sehemu zingine za dunia. Masaa yanasonga yakikimbia duniani kote, ila si Gitarama. Gereza la Gitarama liitwalo Hell on Earth, yaani Jehanamu ya dunia, ni tofauti kabisa na mahala pengine kokote pale duniani. Kule ndani ya gereza la Gitarama ndiko ambako utaona binadamu wakitembea mfano wa mazombi. Gitarama, wafungwa wote wana majeraha makubwa ya vidonda vibichi vinavyotembea wadudu, funza na wengineo. Ndani ya gereza la Gitarama chakula ni nadra kubwa sana. Imefika pahala wafungwa hukamatana wenyewe kwa wenyewe, wanabamizana vichwa kwenye kuta, kisha anapokufa wanamkamata na kumtafuna, wakamla mbichi mwenzi wao huku akivuja damu. Ni gereza ambalo hata paa halina. Wafungwa huishi miaka kwa miaka humo ndani, jua ni lao, mvua ni ya kwao, msimu kwa msimu wa maisha ya mateso. Saa ndani ya gereza la Gitarama huenda polepole, tofauti na mahala kwengine popote pale duniani. Sekunde ndani ya gereza la Gitarama ni mfano wa mwaka mzima huko mtaani.
People killed themselves.
Zinapotajwa orodha za magereza hatari zaidi kuwahi kutokea duniani, gereza la Gitarama lenyewe huwa kinara, aidha namba moja, kama si mbili basi tatu. Leo katika The Storybook tutaichimba vema simulizi ya maisha ya kutisha ya wafungwa ndani ya gereza la Gitarama, gereza ambalo wazungu wanaliita jehanamu ya dunia. Mateso yake ni kama motoni.
The Storybook.
Nini shida? Hujala, mifuko yako amepita panya, hauna riziki hata ya sumni kiganjani mwako. Wahisi Mungu amekusahau kati ya wale anaowakumbuka kwa riziki. Nini shida? Nauliza. Maumivu ya mapenzi, unayempenda amekuacha, ama leo umepoteza kazi? Pole, maumivu ya msiba na jua yanavyokamua moyo. Ila kama ni maumivu mengine yoyote, basi kumbuka usimkufuru Mungu. Kumbuka mabaya hayadumu kama ambavyo mazuri hayadumu. Nyakati nzuri ama mbaya katika maisha zote hazidumu, zote huja na kusonga zikapita. Na pale unapokufika mtihani, basi kumbuka yuko mwingine ambaye Mungu kampa mtihani mzito zaidi ya wakwako. Hadithi tutakayoisimulia leo isikilize kwa makini, na kisha itakuwa na funzo kubwa kwako la subira ndani ya moyo wako. Katika nchi ya Rwanda, kilomita takriban 40 kutoka jiji la Kigali, kusini magharibi, liko jiji lingine maarufu, jiji la Gitarama. Jiji linalobeba historia kadhaa nzito za nchi ya Rwanda. Katika jiji la Gitarama ndipo kuna historia kubwa ya makutano yaliyofanyika mwezi wa kwanza mwaka wa 1961, Rwanda ikatangazwa rasmi kama jamhuri. Na pia hapa jiji la Gitarama ndipo alipotokea rais wa kwanza wa Rwanda, Bwana Gregory Kayibanda. Lakini umaarufu wa jiji la Gitarama huko duniani, walimwengu wanasema hapa Gitarama ndipo ilipo Jahannam ya sasa. Ukisikia jina Gitarama ya kupasa uhofie. Liko jumba hapo Gitarama ambalo mateso yake kwa binadamu ni mfano halisi wa Jahannam ilivyo. Hilo ni gereza la Gitarama. Wenyewe Wanyarwanda wanaiita jela ya Muhanga, ikichukua jina la wilaya ambayo ndiyo makazi ya gereza hilo.
Majengo ya gereza la Gitarama yalikuwa yanamilikiwa na Waingereza, British Housing Complex, miaka ya 1960, yakiwa yamejengwa kama makazi ya wafanyakazi wa kampuni hiyo. Baadaye kampuni hiyo ilipofungwa, eneo hilo likakodiwa na serikali ya kwanza ya Rwanda iliyokuwa imedhamiria kuyafanya majengo hayo kuwa jela ya kisiasa, political prison. Tangu hapo mpaka sasa ni miaka takriban 60 hivi. Tangu kipindi hiko mpaka leo hakuna chochote kilichobadilika ndani ya jela hiyo, japo kila mamlaka iliyoingia madarakani ilionekana kuipatia ama kulitafutia matumizi gereza hilo. Kwa mujibu wa gazeti la London Independent la mwaka 1995, hili ndilo gereza baya zaidi kuwahi kutokea duniani. Lakini mpaka hivi sasa, kwa mujibu pia wa tovuti nyingi za mitandao, zinakaririwa zikisema gereza la Gitarama liko katika tatu bora ama tano bora ya magereza hatari zaidi kuwahi kutokea duniani. Majengo ya gereza la Gitarama yalijengwa kwa ajili ya kumudu wafungwa 400 tu. Lakini hivi sasa gereza la Gitarama linabeba wafungwa wapatao 7,000. Yaani idadi ya watu waliofungwa humo ni mara 18 ya wafungwa waliopaswa kuwekwa humo. Hali hii ya msongamano mkubwa inapelekea mahesabu ya wafungwa wanne kurundikana katika eneo la futi 3. Yaani katika tafsiri nyepesi ni kwamba ukiingizwa ndani ya gereza hili ni bega kwa bega kubanana na watu kiasi kwamba huwezi sogeza mguu bila kugusana na mwingine. Na kwa hali hiyo ya msongamano mkubwa ndani ya gereza la Gitarama, hakuna mahali hata pa kulala na wala hata pa kuketi. Wafungwa husimama maisha yao yote ndani ya gereza la Gitarama. Na kutokana na msongamano mkubwa wa wafungwa hao kwenye eneo hilo dogo, inakuwa ngumu sana kwa wafungwa kutaka kwenda chooni na akafanikiwa kukipata choo kwa muda sahihi. Hali hii inapelekea wafungwa kujisaidia popote pale, na hivyo basi ndani ya gereza la Gitarama vinyesi, mikojo na harufu ya uchafu wa mwanadamu imetapakaa kila kona. Uchafu uliozagaa na kurundikana kila mahali ndani ya gereza la Gitarama umepelekea wafungwa wa gereza hilo kuishi humo kwa pamoja na maelfu ya bakteria na virusi hatari kwa afya ya mwanadamu.
The Storybook.
Wafungwa wengi kama si wote ndani ya gereza la Gitarama ni waliodhoofu hasa kwa magonjwa ya kutisha. Ndani humo wafungwa wana majeraha mabaya ya vidonda vilivyooza na kumomonywa na bakteria. Mavidonda hayo makubwa hupukutisha miili ya wafungwa wa Gitarama mpaka wengine wakafa kabisa. Na ukiwa ndani ya gereza hili, jambo hili halikwepeki, kwa maana ni maisha ya kawaida kabisa kwa wafungwa wa Gitarama kusimama na kutembea juu ya vinyesi vyao. Wafungwa wengi wa Gitarama hawana vidole, wengine nyayo za miguu yao zimeoza kabisa, na wengine wamekatika kabisa mpaka miguu. Miguu yao inapodhurika huanza kubadilika rangi na hata kutoa madonda. Na ni kawaida kabisa ndani ya gereza hilo kuona mtu ana wadudu na funza wengi miguuni mwake huku akitembea. Gereza la Gitarama, ili liwe mahala pa mateso zaidi, ni majengo yaliyo wazi kabisa. Juu ya gereza hilo hakuna paa, yaani halijaezekwa kabisa. Kwa hivyo wafungwa huishi wakikung'utwa na jua kali na wakipoozwa kwa mvua misimu yote, kiangazi, masika, iwe dhoruba ya mateso kwao. Lakini pamoja na hilo, katika kila siku iendayo kwa Mwenyezi Mungu, kati ya wafungwa 10 ndani ya jela hii, 8 kati yao hufa kwa kukosa hewa ama magonjwa mengine. Na si kwamba vifo vya wafungwa hawa wengi kila siku basi ndio hupelekea nafuu ya kupungua kwa wafungwa ndani ya gereza hili la mateso. Hapana. Kila anapokufa mfungwa mmoja na kutolewa, papo hapo Analetwa mfungwa mwingine mpya ndani ya gereza la Gitarama. Ndani ya gereza la Gitarama kuna rekodi nyingi sana za mfungwa kumuua mfungwa mwenzake kisha kumla akamfanya ndiyo chakula chake. Na hii ni kwa sababu mgao wa chakula ni finyu sana. Chakula na maji hutolewa mara moja tu kwa wiki, tena kikiwa kibovu na hakitoshelezi. Mara nyingine chakula kinakosekana kabisa, na hivyo basi kuwalazimu wafungwa kumaliza siku kadha wa kadha pasipo kutia kitu mdomoni. Na kwa kuwa kila mtu anataka kuishi, basi wafungwa wengine huchukua hatua ya kulinda uhai wao kwa kuwanyonga wenzao, kuwabamiza vichwa ukutani mpaka mauti yakawafika, kisha kuwatafuna wabichi wakivuja damu. Tena mara nyingine hucheza kamari kabisa, ambapo wahusika huchaguliwa kwa kukurupushwa, kisha mnacheza kamari ya ushindani na atakayeshindwa basi ndiyo inaonekana huyo ni halali yake kufanywa supu siku hiyo. Na tena bahati mbaya hii ikikudondokea hauchomoki, wanakuua na kukutafuna bila ya